Alhamis tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 8 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Mhilu Simba, wanasheria waingilia kati. Na habari nyingine inasema Simba kumvaa Sven Morocco. Habari nyingine katika gazeti inasema Nabi aweka masharti mazito Yanga. Ni masharti gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yasema Kim Poulsen bado yupo sana, yakana kuzungumza na Selami kumtupia virago. Habari nyingine katika gazeti inasema timu ya taifa ya wavu mbioni kuingia kambini. Bilioni 4 Uhuru Marathon kujenga kituo cha michezo. Hili ni gazeti la Majira likipambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Litombo rasmi Yanga. Na habari nyingine nasema Kidunda aitaka mikanda ya dunia. Azam FC hawahofii Pyramids michuano ya kombe la shirikisho endapo Azam FC watafuzu katika hatua ile ya awali. Niki wa pili atabiri ujio wa bilionea. Na habari nyingine nasema TAVA yataja 15 mataifa ya Afrika Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mukoko wazua hofu, Nabi afunguka, asifu kusajiliwa mafundi kila idara, kasema kilichobaki sasa ni kuhakikisha wanapambana kufika wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Simba yashusha jembe jipya tena. Na habari nyingine nasema Ronaldo aje juu madai kuachana na Juventus. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasema kambi Morocco ipo vizuri, jezi mpya kutambulishwa, wachezaji wapya waliosajiliwa wamkosha Gomez. Na habari nyingine nasema Banda aingia anga za wanaolipwa mkwanja mrefu. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ronaldo asema rekodi yangu na Madrid imeandikwa kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam FC sera yao mpya ni mwendo wa kimya kimya. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Gomez asema na washa mitambo na Sven. Simba yapata mechi tatu za nguvu. Na habari nyingine nasema live kutoka Morocco, baada ya Bangala watatu watua Yanga, wapewa masharti 4 kambini. Habari nyingine nasema usajili wa mwisho Big Six moto ni huko Uingereza. Ishu ya Mhilu Simba du. Aya, tusubiri itaishaje hiyo ishu ya Mhilu na Simba Sports Club. Upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema dili sio dili, Aubameyang aende Barcelona, Coutinho aje Arsenal. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema kutoka Morocco, Nabi aanza na pacha ya Mayele Makambo. Mayele anawatamani kinoma Simba Sports Club, awapigisha kwata mara mbili kwa siku. Na habari nyingine nasema Kapombe asema Simba hii hatari, yawapiga bao wazungu. Yanga Sports Club yataja alipo Mukoko. Kifaa kingine Simba hiki hapa. Ni usajili mpya huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba wakiwa wameshusha mchezaji mpya. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.